Habari, sasa karibuni kwenye system yetu inaitwa Pamoja Route. Ni system ambayo itamwezesha mtu wa logistic kumanage fleet zake kwa urahisi, lakini pia itamkutanisha na wateja wake kwa urahisi. Kwa mteja atakuwa na uwezo wa kurequest quote, na baada ya kurequest quote akapata quotation, baada ya hapo akafanya malipo na akaweza kutrack mzigo wake na vitu vingine vingi. Sasa hii ndo system yetu inaitwa Pamoja Route. So far kwa test ya leo tutaangalia zaidi upande wa huyu mtu wa logistic anawezaje kumanage fleet zake. Baada ya kujua hicho ana manage vipi fleet zake, tutaenda sasa namna vipi anakuwa connected na customer wake, which means kivipi customer wake ana uwezo wa kurequest quote na yeye akapata hiyo quotation, na baada ya kupata quotation akaprovide price. Sasa tukiwa katika website yetu, hatutaangalia zaidi website, lakini tutaenda direct kwenye mfumo. So far kuna huyu upande wa carriers ambao ni watu wa logistic shippers. Tunazungumzia yule customer sasa ambaye anahitaji saizi hizi logistic services. Kwa so far, kwa sababu ndo tunaanza, tutaenda kwenye get started. Tukienda kwenye get started, tutaambiwa get started with the right solution for you, choose your role to access the best features tailored for your needs. Kwa either I need fleet services, maana hapa tunazungumzia your customers ambaye ana uwezo wa kurequest quotes, compare price and book transport easily. Kwa if anataka kurequest quote, ata click request a quote. Kuna process zingine zitakazofuata. Lakini so far for today tunaanza kwa I manage fleets, receive shipping requests, manage your fleet and grow your business, which means we are talking about logistic company na vitu vya namna. Kwa tuta click start managing fleets. Kwa tukiclick start managing fleets itatuletea something like this: create a new agent account for logistic provider managing fleets. Kwa any logistic providers manake atatengeneza account hapa. Kwa let us try to create an account. Kwa tutajaza first name, let's say Rajabu, last name Mrisho, and the email. Email, let's say rajabu@minfox.com. Sasa email na namba ya simu zitakuwa zinatumika pia kwa ajili ya kutuma notification, let's say OTP and so on. Kwa kama utakuwa umekosea hii, maana yake itakuwa ni ngumu zaidi kuendelea kufungua akaunti, kwa sababu kuna wakati utatumia OTP, one time password, kwa ajili ya kuverify email yako au kwa ajili ya kuverify phone number yako. Kwa hakikisha phone number unayoiweka au email unayoiweka una access nayo. Pia tutaweka password, then tuta click create account. Kwa baada ya ku create account, kwa sababu hii ni logistic, ni account kwa ajili ya logistic company, tutaambiwa tuweke company name kwa ajili ya ku create company. Labda tuite ni Pamoja Route Company. Then tuta click create company. Kwa baada ya ku create company itaonekana kama hivi. Kwa jina la kampuni yetu inaitwa Pamoja Route Company na hizi details zingine zingine zote. Sasa tukianza na hichi kipengele cha juu kabisa huku tunakiita ni header. Hapa tukiclick hii button maana yake tunaweza kufold hizi for easy navigation. Lakini hapa tuna jina la kampuni yetu na logo yake, kama itakuwepo tutaona tutaiweka vipi. Tukija kwenye upande huku pembeni, manake tunaweza kuangalia na nili katika light mode na dark mode, maana tunazungumzia theme. Kwa kama ni mpenzi wa dark mode, maana unaweza kuweka, nikiweka system automatic ita detect kwa system inatumia dark mode, lakini tunaweza tukaendelea na light mode. Hapa tutakuwa tuna notification zote. Hii manake kama unahitaji, umekwama sehemu au umepata issue yoyote au kuna improvement yote ambayo unataka kuprovide to us, maana unaweza ku click hapo ukatupigia moja kwa moja au ukatutumia WhatsApp Au katutumia email. Kama issue sio too urgent, we prefer zaidi utume kwenye WhatsApp na email. WhatsApp yetu na email zetu tutakujibu muda wote 24/7, tuko live. Kwa hiyo ikitokea kuna some sort of delay, lakini tutakurudia. Kwa hiyo we prefer zaidi ututumie WhatsApp au email unless otherwise it is too critical, unaweza kutupigia tukakupa majibu ya moja kwa moja. We will be working on improving it. Pia tukiclick hii, maana tunaenda direct kwenye account ya huyu admin aliye create. Hii ni navigation. Tukija kwenye sidebar hapa kuna hii pamoja route, tuna dashboard, tuna request, tuna inbox. Hivi ndo vitu main. Lakini tuna kwenye platform tuna fleet management, tuna marketplace, tuna billing and payment, tuna employee management na tuna setting. Dashboard itaonesha tu general analytics. Tukienda kwenye requests, maana yake hapa itatuonesha zile quote request zote ambazo zimetumwa na wale customer wetu. Tukienda kwenye inbox ni issue ya communication sasa kati ya customer na sisi logistic company. Tukienda kwenye fleet management, maana hapa tutazungumzia features zote au vitu vyote ambavyo vinadeal na fleet management. Marketplace, maana tutazungumzia sasa, kwa sababu unaweza ukawa na fleet zako lakini for that time hautaki kurent au kuviweka katika marketplace. Kwa fleet inaweza ikatoka kwenye huku tukaiweka katika marketplace. Marketplace maana yake huyu user ambaye ana send hizi quote request ana uwezo sawa ku request kwenye kitu ambacho kipo kwenye marketplace. Kwa hiyo tuna uwezo kukitoa kikarudi huku, maana yake for that time, maana yake hicho kitu hakiwezi kikawa displayed kwenye marketplace. Kwenye billing and payment, maana yake hapa ndo tunapo manage quotation zetu, invoice zetu, payment na customer wetu wote ambao tumeinteract nao kwenye system. We have employee management. Sasa hii ni kwa ajili ya employees wetu, admin, madriver na watu wa namna hiyo. Tuna settings, maana yake ni general settings za hii account. Sasa kwenye dashboard so far, manake tutakuwa na hivi vitu ambavyo kwa kuwa bado hatujaanza kuinteract na system, manake vyote vinasoma. So far vinasoma ni zero. Kwa mfano tuna service cost, fuel cost, manake zinakuwa associated na fleet. Tuna issue za cash flow, manake inakuwa associated na kiasi ya amount ambacho kimeingizwa. Tuna issue za vehicle assignment, kujua ni asilimia ngapi za fleet ambazo tumewakabidhi madereva. Kwa kama una madereva na kila gari au ana fleet na imekuwa associated na dereva husika, maana tutaona details zake hapa. In case tume enable issue ya tracking, kwa sababu hivi vitu vyote vimeweka katika modular way. Kwa nini katika modular way? Maana tunapokuja kwenye issue ya pricing, kila mtu atalipia kitu ambacho amekitumia, na ndio maana unaona tuna marketplace na kuna fleet. Kwa mtu anaweza kataka manage fleet zake tu bila kuwa displayed kwenye marketplace, inawezekana. Lakini pia mtu anaweza kuwa na fleet management lakini hahitaji issue zozote kuhusiana na mambo ya tracking. Kwa kila feature, yani mtu atalipia kutokana na matumizi yake. Kwa in case feature ya tracking imekuwa enabled, kwa tukiingia hapa tutaweza kuona magari yetu yote au fleet zetu zote location zake. Kwa kama tuna fleet 100, maana ukiingia hapa direct tuna uwezo wa kuona labda fleet hii ipo hapa, fleet hii ipo hapa, fleet hii ipo pale katika real time, I mean. Kwa kuwa bado hatujaadd chochote, maana yake hakitaonekana chochote. Hiyo ni general overview ya hii dashboard yetu. Sasa katika hii presentation ya leo tutaangalia vitu vichache tu, tutakuwa tunaenda tuna test feature moja moja. Kwa for today, maana yake tutaanza kwanza na general setting, setting ya kampuni, ambapo kwenye setting maana yake hivi ni vitu common. Kama nataka ku upload logo ya kampuni, let's say tuweke hii, tukisave, maana yake hapo tunakuwa tayari tumeupload logo yetu ya kampuni. Tunaweza ku update name, license number, email na vitu vya namna. Pia tunaweza kuweka hii background image. Hii background image maana yake huyu customer wetu akiwa ana view page yetu hii ananili, ataweza kuona hii background image na hii logo yetu, lakini pia hapa tutakuwa tuna company Page, ambapo company page andika maelezo yote kuhusiana na kampuni yako. Kwa huyu customer wako akitaka kuview zaidi hawa Pamoja Route Company ni watu gani, maanake haya maelezo ndio yatamsaidia zaidi. Tutaweza kuona haya maelezo yanaonekana wapi na yanatumika vipi. Let's say this is the best logistic company. Sasa hapo utaandika maelezo yako, tu update. Tayari hapa itatuambia updated successfully. Huko chini. Tukiachana na hii, tukitoka kwenye general setting company page ambazo tumeiona, sasa so far tunaenda kwenye employee management. Kwa sababu baada ya kuset company vizuri, maana tunaenda kwa employee. Kwa employee so far maana tuna employee mmoja ambaye tumemwadd baada ya kuadd, yani by default huyu user ambaye anakuwa created wa kwanza ndo admin, kwa hiyo anakuwa ni employee ambaye ni admin. Kwa hiyo tukitaka kuongeza employee mwingine, maana tuna click add employee, tunaanza kumuadd. Labda tuseme anaitwa Salehe Mustafa. Unaona? Kwa baada ya kuadd hapo, labda tuseme hivi, then tuweke namba ya simu.
Mimi sijui sasa kama ndo sisi tu
Baada ya kuweka namba ya simu, hizi details zingine kama zipo unaweza ukaweka, lakini kama hazipo unaweza kuziacha.
hawatakuja.
Labda huyu tumuite ni driver, role yake let's say ni driver, then we can save employee. Baada ya kusave employee, maana yake tutakuwa na list ya employee wote ambao tumeweka kwenye system yetu. Kwa huyu wa kwanza tuliokuwa tumemweka au alikuwa added na system automatic ambaye ndo admin wa hii account, maana alikuwa ni admin, lakini huyu ambaye tumemweka sasa hivi yeye atakuwa ni driver. Kwa hivi ndo namna ambavyo tunavyoweza kuweka employee. Kwa let's say tu click huyu employee mmoja. Kwa tukiclick details zake zitaonekana kama hivi. Kwa tuna uwezo wa kuupdate hizi details zake. Baada ya kuupdate tuta click update details. Lakini pia tuna uwezo wa kuupdate image yake kama image zipo. Sasa hapa sina image ya kuweka hapa. Lakini tukisha update tuna uwezo wa kumupdate. Lakini pia kuna documents. Tuna uwezo wa kumwekea document zote ambazo zina associate na huyu employee wetu. Kwa tukiclick add document itatuletea aina za document ambazo tuna uwezo wa kuupload. You have job contract, passport, national ID, we have driver license, tuna birth certificate, tuna social security na kuna hizi document zingine zingine nyingi. Kwa hiyo document yote ambayo anayo huyu employee tuna uwezo wa kuiattach. Kwa hiyo tuki click document file, maana yake itatuletea sehemu ya kuupload hiyo document, then tuta click save. Sasa hii ni about employee management. Kwa employee wetu wote tutaweka hapa. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye features zingine, let's say tunataka kumassign driver kwenye fleet fulani, maana yake huyo driver tutamtoa hapa kwenye list ya employee ambao ni driver. Kwa baada ya kuona employee management, tunaenda kwenye fleet management. Kwa tukienda kwenye fleet, maana yake tuna list ya vehicles zote. Kwa tukiclick vehicles, maana yake tutaona all vehicles added so far. Kwa the first thing maana yake tuna add vehicle. Kwa tunapo click add vehicle, itatuletea we have vehicle number, I mean vehicle name, we have plate number, also tunaweza kuselect vehicle type, ambapo hapa tuna type nyingi nyingi, lakini pia tuna status, then tuna fuel ambayo inatumika kwenye hiyo vehicle. Let's say hii tuite vehicle 1, plate number yake 1 2 3 4 5 6, then type hii tuite ni van labda, then status yake iko active, fuel type let's say ni diesel, then na save vehicle. Kwa so far hapa itatuonyesha list ya all vehicles ambazo tumeziongeza. Kwa tukiclick hii vehicle husika Tunaweza kuiwekea image yake kama ipo, then tunaweza kusave. Apart from image, kuna details za hii vehicles ambazo tunaweza kuziupdate. Kuna hizi vehicle details like vehicle name, plate number, vehicle identification number, we have make, year and so on. Also we have, sasa katika hii vehicles, I mean fleet management, tukirudi hapa tunaiona hii hapo. Kwa hiyo tukiclick specifically for this vehicle, tunaweza kuadd all expenses associated with these vehicles. Kwa hiyo tukiclick add expenses, kwa hiyo ni hii vehicle 1, kwa hiyo tunaweza kusema ni 10,000 let's say, tukaselect fine type, let's say hizi ni fines. Ilikuwa labda tarehe 3, labda fine, labda na traffic. Labda hizi details zingine hatuna, kama zipo tunaweza kusave. Kwa hapa itatuonesha fine zote ambazo ziko associated na hili gari. Kwa hii mfano wake tumeweka ni fines from traffic ambao gharama yake ni hiyo. Pia we have issues. Katika issues tukiadd kutokea hapa, maana yake tuna add issues zote ambazo ziko associated na hili gari. Kwa tutaandika jina la issue, tutaweka na priority yake, tutaweka na details zake, then tutasave. Kwa all issues associated with vehicle 1 will be listed on this tab. Pia tuna fill ups. Kwa ikitokea tumeenda kujaza mafuta katika kituo husika kuhusiana na hili gari, maana yake tuna add kupitia hapa. Kwa tukiclick add fill ups, maana yake itatuletea select driver, maana yake tutaangalia ni driver gani aliyekuwa associated kwenye hilo gari kwa wakati huo husika, then tutamclick, then tutaweka ni kiasi gani, labda zilikuwa ni lita 1000, total cost labda ilikuwa ni 25,000. Then tutaweka refuel date, labda ilikuwa ni tarehe 3, then tutaweka location, labda ilikuwa Dar es Salaam Mwenge, then tuta save issue, I mean tuta save hii fill ups. Kwa hiyo itatuambia refueled by Rajabu Mrisho on April 7, 2025, ilikuwa ni Dar es Salaam Mwenge. Kwa zile fill ups zote ambazo tumezozifanya zitaoneshwa katika hii page. Tukumbuke kwamba hizi zinakuwa associated na hii vehicles. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwenye assignment. Assignment manake tuna assign madriver kwenye hii, I mean tuna assign madriver kwenye hii vehicle yetu. Sasa labda tu add the first assignment. Kwa hiyo tuta click add assignment. Kwa hiyo tukienda kwenye add assignment tuta select driver, still tupo kwenye vehicle 1. Kwa hiyo tutasema labda ni huyu, labda ilianza lini mpaka lini tuna expect, labda ni tarehe 1 huyu atahusika na hili gari mpaka tarehe 30. Tunaweza tuka add comment then tuka save. Kwa tukisave itatuonesha hapa assignment ya huyu dereva. Kwa katika hii ili gari moja tunaweza kumanage expenses, issues, zile fill ups zote na assignments. So far hizi ndo ambazo tumeziweka sasa hivi kwenye upande wa fleet management, lakini we are expecting to add vitu vingine kama inspections za hili gari. Kuna issue za ile meter gauge zile jinsi zinavyosoma kwa ajili ya kukeep tracking. Kwa hivyo vyote vitakuwepo kwenye fleet management. Tofauti na hivyo vitu viwili, kingine ambacho tuna expect kukiongeza ni issue ya reminder. Kwa kama kuna gari linahitaji service labda kila baada ya muda fulani, kwa system inakuwa ina kuremind, either kwa email, kwa SMS au kwa namna nyingine ambayo utakayokuwa umechagua. Sasa hii tulikuwa tunaangalia vehicles. Na hapa tumeingia kwenye gari husika. Tukirudi nyuma hapa inatuonyesha tupo kwenye gari vehicle 1. Kwa vyote tulikuwa tunavifanyia hapa. Kwa hiyo tukirudi huku kwenye assignments, maana hapa itatuonyesha assignments zote regardless ipo kwenye gari lipi. Kwa hiyo tukiadd assignment kupitia hapa, maana kwanza tutachagua gari, Sasa huku tulikuwa ndani ya gari, ndio maana tuka add hiyo vehicle. I mean tuka add hiyo assignment automatic. Tutachagua driver and so on. Kwa the same tukienda kwenye expenses. Kwa tuki add expenses kupitia hapa, maana yake lazima kwanza tuchague vehicle, lakini kwa kuwa saa zile tulikuwa ndani ya vehicle husika, maana yake direct tukaweza kuadd expenses. Kwa tutachagua expenses type, then tuta save. The same to issues na the same to hizi fill ups. Kwa hiyo hizi fill ups zote zitajazwa na hizi, manake at the end zitakuja, system itakuwa ina uwezo wa kutengeneza ripoti ya kila gari na ripoti kwa kama hizo expenses zinaendaje, hili gari limekula expenses kiasi hichi na vitu vya namna hiyo. Kwa so far hii ni fleet management ambayo tumeiona, tumeona na employee management na setting management. Kwenye next video utakuja kuangalia issue ya marketplace, na tunapokuja kuangalia marketplace, maana tutaangalia marketplace alafu tutakuja kuona na request. Kwa hiyo tutaangalia tukienda kwa mfano sasa hivi kwenye marketplace hakuna marketplace, hamna fleet yote ambayo imekuwa added. Kwa hiyo tutakuja kuangalia namna ipi tunaweza kutoa vehicles huku au fleet huku tukaja tukaziweka kwenye marketplace. Na baada ya kuziweka kwenye marketplace tutaangalia sasa customer wetu anaweza vipi akagenerate hizi quote request na sisi tuka provide quotation. Kwa baada ya kuprovide quotation, then tutakuja kuangalia hizi billings zinafanyaje kazi. Hawa customer wetu ni wapi, quotation hizi na booking, invoice na hizi payment zote tutakuja kuangalia ni vitu gani na vinakuwa generated vipi. So far mnaweza mkatesti mkaweka vehicles as many as you want kwa ajili ya kutesti kama kuna issue yoyote. Mkatesti company setting, mka add employees as many as you want. The next video tutaangalia marketplace na namna gani hizi request zinakuwa generated. Kufikia hapo niseme asanteni.